Ninyi wote mnafahamu, pamoja na kwamba lazima tutoe habari, hata kwenye maisha yetu na nyumba yetu tunatoa habari ya mafanikio na changamoto, lakini kuna mambo ambayo tuna miiko hatuwezi tukayatamka. Ziko habari wanakiunazo watu. Hata mimi nikisikia mwandishi wa habari yote yule jambo lolote baya kuhusu yeye, huyu namjua ni mjumbe wangu wa mkoa wa habari njema, hicho ninamjua. Nitatafuta na kitu gani tumsaidie, kwa sababu hiyo sio kawaida yake, ni ajali hiyo, sio habari, sio ya kutangaza. Lazima nimwite pembeni, ndugu yangu, ilikuwaje? Ah, yawezekana kidogo nilikosea, ule mchanganyo walizidisha, nitajua ni mahesabu yalikuwa mabaya. Basi nitamwambia basi, wakati mwingine kaa kwenye vipimo sahihi, sawa. Ndio habari njema hiyo kwake yeye mwenyewe, haiwahusu watu wengine. Mkoa mzima uhitaji kujua kwamba fulani alichanganya vipimo. Hapana, hawataki mambo hayo. Yako mambo wana kiu nayo kama jamii, hayo mimi nitayaangalia, nitapigana nayo. Tunaelewana viongozi? Nyinyi ni wajumbe, ni watu muhimu sana. Kwa kama nilivyosema, nashukuru mno kwa 2018 na nashukuru mmeniamsha kwa Januari hii. Ngoja nipange na mimi bajeti kubwa ya waandishi wa habari mwaka huu. Mkurugenzi wa Geita yuko hapa, weka bajeti ya waandishi wa habari ya mkoa, na utaongea na wa mji, tutaweka kwenye bajeti nao watembee katika mwaka huu wakiwa na bajeti. Sio waandishi wa habari tu, na vikundi vyetu vya utamaduni. Hakuna anayejua changamoto zetu kama sio sisi wenyewe. Waambieni, msikae kimya, pazeni sauti zenu, pandeni juu ya milima, pigeni maparapanda. Manake tumieni television, tumieni vyombo vyote vya kisasa, ulimwengu ujue juu ya taifa lenu likoje. Ndio watu waandishi wa habari wa nchi nyingine wanasifu maendeleo ya Tanzania, sisi tunakaa kimya. Kwa nini? Watu wanasifu, wanasema Tanzania imenunua Airbus mbili, ni nchi ya kwanza Afrika. Ninyi tunakaa kimya. Tangaza vyombo vyote, waambieni watu vijijini, Buseresere, Katoro, Kasamwa, Ungia Mchele, kote waambieni tuna ndege mbili, wengine hawana. Watuambie mema yanayofanywa na nchi yetu hii, mengine tuyakwepe. Nchi hii inaweza ikawa, ngoja niwaambie yatakayofanyika Geita, yanayofanyika Geita mwaka huu, kwanza kwa mapato ambayo tunakwenda kuyapata mwaka huu mwishoni mpaka hapa, kwa huu mji ulikuwa ni wa 14 kwenye halmashauri 185, ila nimegundua sio level yetu, tunatakiwa tuwe watano, na sababu kubwa ninayo, huu ni mkoa uliobarikiwa dhahabu kuliko mikoa yote Tanzania, na kama unazo baraka lazima mabadiliko yatatokea, na ndio maana miradi mikubwa ya kimkakati inatekelezwa na halmashauri zetu. Katoro tunajenga soko jipya mwaka huu la kisasa Katoro, na kwenda kuwaorodhesha wote walioko barabarani kule kote, nawaorodhesha. Nitawaambia ninyi mtakuwa wa kwanza kuhama, mkihamia huku tunaweka paving blocks, tunaweka taa za barabarani pale Katoro. Ardhi ipo, mkurugenzi huyu ni shahidi, tumeanza mchakato huo. Katoro tunajenga stendi mpya mwaka huu ili ya mchele wanaita Nyamagata hapa nyuma kidogo. Mwaka huu tunafanya hivi, tunaleta mabadiliko. Ndio habari njema ambazo zipo. Kwa nawaomba waandishi wa habari, chochote utakachosikia chema kitangaze.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.